Tumejaribu maandamano. Hata hatukufika Subidi.
Surely. Surely.
Hatukufika. Hatukufika. Subidi hatujaifika.
What are you saying?
Subidi. What? Subidi hatujaifika.
What is he saying?
Lakini Gen Z walikula bunge lunch.
What?
Wakakula sapa, wakabeba meza wakaenda nayo.
Yaani hii syllabus inakimbia aje? Nasikia mko na form Nairobi date 25.
Wazazi wengi waliona kilifanyika baba ya Ojwang.
Ndio sababu wote wanaunga hii maandamano ya Gen Z mkono.
Tarehe 25th nakwambia maGen Z watatoka.
Haki ya Mungu hii itakuwa kali. Ebu imagine Gen Z wote watoke kuingia streets.
Kila mzazi anaambia mtoto yake toka na maandamano.
Guy. Hiyo sio rada poa. Hadi mi naona ni kama tuliangukia bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya.
Okanga, unasikia vitu Omosha anasema ati mzazi kuambia mtoto wake aende maandamano, hiyo sio bahati mbaya.
Hii Kenya mahali tunaelekea ni mahali pabaya.
Tena sana. Sasa sijui wewe umejipanga aje? Cause nimesikia hiyo date 25 kila mtu anafaa kuwa nje.
Asubuhi na mapema niko town.
Kwani round hii mmeamua aje? Cause siwaelewi hata.
Sasa hii hakuna punda kubembeleza.
Mumechoka na anything aje? Cause wewe unafikiria familia itabaki aje in case of anything hiyo siku?
Nitahug familia yangu niambie sasa mimi naenda kufia nchi.
Wewe Okanga, kuwa serious. Si unaelewa maandamano sio safe, hata risasi inaweza kukuumiza hii.
Nikikufa mimi ni shujaa.
Ulisikia wapi?
Watu wakuje kwa wingi wanizike.
Okay.
Itakuwa nimerest my peace.
Mungu atusaidie jamani.
Raundi hii sijui watu wametoa wapi morale. Yaani hawaogopi hata polisi na venye mimi naogopa hata tear gas.
Bado utakufa.
Sasa juu ni hivyo nafaa tu kujitolea na venye hii maandamano haijulikani kama itakuwa peaceful venye tunatarajia.
Twende maandamano ya peaceful. Wengine wabebe maji, wengine wabebe vitambaa, wengine wabebe masimu. Hivyo tu.
Hapo umesema sasa. Hiyo ndio maneno tunafaa kutangazia mtu hata hawa polisi.
Hapana.
Sasa ni nini mbaya na wewe?
Look at my face.
Kwani we profesa, hujaona venye hii maandamano imekuwa fatal, watu wameumia of late?
Hiyo ni mzuri, hiyo inatosha.
Wewe hatusaidiani. Wacha nitafute Kuzo nione yeye anapanga aje ama anaona aje hiyo date 25.
Hi brothers. Hi sisters. Mabrother na masista muko? Masista muko? Mabro muko?
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Tuko tena sana. Wewe ndio sijui kama umepata ratiba ya maandamano.
Tafuta kitu ya kufanya.
Injinia, shida iko wapi sasa? Wewe shughulika na mambo ya serikali, mbona unaingilia upinzani?
Yaani unapiga kelele mpaka unaweza pasua microphone.
Na bado wewe kuwa attentive uone venye tutapasua hadi speakers round hii.
Na mjipange vizuri.
Hiyo tushaifanyia mpango, ni kuingia tu streets tufanye shughuli zetu bila issues.
Tutanyorosha asubuhi na mapema.
Ala, Gachagua ni kama sio kuzuri. Injinia anasema tutanyoroshwa vibaya sana hiyo siku.
Si lazima tutoe watu kwa barabara.
Wacha hata hiyo, ni kama anasema atazuia hiyo shughuli nzima kufanyika.
Haiwezekani.
Yaani Sudi, bado unafikiria hadi saa hii sisi tunaweza nunua uoga, si ndio?
Si ati ni maneno inatoka kwa roho yake, ni vile imekuwa ngumu.
Ama huyu jamaa haelewi Gen Z ni kusema nini, cause anakaa kuwa na masharti sana.
Tumejaribu maandamano. Hata hatukufika Subidi.
Surely. Surely.
Hatukufika. Hatukufika. Subidi hatujaifika.
What are you saying?
Subidi. What? Subidi hatujaifika.
What is he saying?
Lakini Gen Z walikula bunge lunch.
What?
Wakakula sapa, wakabeba meza wakaenda nayo. Na wakaambia Ruto akamuoni. Ruto kesho yake akashuffle kabineti yake yote. Akaweka kabineti mpya.
Wacha sarakasi.
Gen Z wamefanya role kubwa hii Kenya.
Yes, of course. Hapana. No. No, it's right.
Kama sio Gen Z, hata wakina Mbadi wangekuwa wanalilia nje. Lazima Gen Z waheshimiwe. Hata wale watu wamepata kazi wanajikonga kifua, wameingia kwa sababu ya Gen Z. Kama sio Gen Z, hao watu wangepata kazi.
Imagine anasema ati tutafute kazi ingine ya kufanya as if ako na uwezo ya kuzuia maandamano.
Hii Kenya hii. What? Hii ya William Ruto hii. Hii.
Ndio najiuliza hapa, Hata nasikia kuna venye alipropose ati hiyo siku watu wote wafungiwe kwa manyumba zao.
Kuna mtu anaweza kuzuia kutoka kwa nyumba yako?
Venye huu jamaa anaongea ni kama anaona ako na hiyo uwezo, 'cause hata hashtuki.
Unajua hii mzee amechanganyikiwa.
Mimi sidhani, 'cause huu jamaa ni mtu huwa sober 24/7, so sioni kama anaweza kuwa amechanganyikiwa virahisi hivyo.
Sijui ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili.
Maybe hiyo, 'cause anajipiga kifua sana, ama labda ametumwa na mahaters.
Si hiyo ni mchezo wako naye.
Alafu ujue kuna venye nimesikia wanamezea Kalonzo mate, so usipokaa vizuri wanaweza mpokonya kutoka kwako.
Mimi naheshimu Kalonzo sana.
Hakuna. Kwani wewe unafikiria sisi hatuoni chenye kinaendelea ndio tuamini hiyo mambo yako?
Mimi umesikia nimetusi Kalonzo?
Mara mingi sana. Unajua siku hizi tunaelewa vizuri kabisa hii mchezo yenyu ya siasa.
Mumesikia mimi nimedharau Kalonzo hata siku moja?
Wewe tafuta marafiki zako, Kalonzo ako sorted kwa saa hii, ama unadhani anahangaika kwenye yako?
Lakini kuna watu nimeona wanamnyemelea, kumpotosha na kumwambukiza na siasa ambaye sio yake.
Tafadhali Profesa, wacha madharau. Mbona unatuchomea picha hivyo mbele ya Wakenya?
Sasa ile group ako naye hapo, iko wakora hapo, wanamuingiza kwa maneno ya ukabila na vita na kisirani.
Tunajua hiyo ndio technique sahi, 'cause mmeshindwa hadi mkaamua kuachana nao.
Sio kuachana, wamewachana naye. Ni sisi tumehakikisha haiwezekani.
Na si umesumbua hawa jamaa hadi wanajiuliza kwa nini waliguza mlima mapema hivyo?
Mimi niko hapo. Hapo hapo. Na nikiwa hapo msikuwe na wasiwasi. Nyinyi muende kwa shamba mkalime.
Yaani unamaanisha saa hii sisi tuko mahali poa, tusitense, wewe ndio in charge.
Pia hakuna kazi ingine kwanza nafanya ni hiyo.
Pambana na hao kabisa, yaani hata usiwapatie nafasi ya kujipanga. Good evening guys, mko aje? Thank you very much for coming back. This is Dawoh KE. If you have not subscribed, kindly do so. Subscribe, finya notification button, at least ndio ukuwe notified tukiupload. Nimerejea tena for those who asked about this video, nimeidrop. Si ndio? Hii ilikuwa request ya jamaa fulani anaitwa Mr. Felix. Felix alisema nimletee hii vida na nimeicheza kama meme, au sio? So as we move on, thank you very much for coming back. To my returning viewers, salute sana, nawapongeza, nasema asante kwa kunisupport. To the newcomers, welcome, make sure una subscribe na turn on the notification bell ndio tusonge mbele pamoja. Na wale ambao ni silent viewers, hawa like, hawa comment, hawa subscribe, pia nyinyi nawatambua sana, but next time at least try your best, subscribe, like na comment, ndio at least hata nikubig up, au sio? Sio vizuri ukuwe supporter wangu alafu mimi nisikujue. Make sure at least unaacha a mark ndio nijue so and so was here, at least nikutumia hata shout out, au sio? So to my team, wherever you are, to my supporters, to my subscribers, my viewers, my advisors, everyone, nawatumia shout out sana, salute kwa your support. I think congratulations to us, tumehit 14,000 subscribers. That is a milestone, my friend. Na bila nyinyi singefika hapo. Tumegonga 14K subscribers. It has not been an easy journey. Ni ngumu sana, but tumefika na ni because of your support. So thank you very much. Tuko 15,000 very soon. So make sure una subscribe na share link ndio tu grow pamoja, au sio? Salute sana. Na pia kama uko na YouTube channel unaweza nitag hapo pia mimi ni subscribe, ni view, at least tusonge pamoja. So tupatane kesho. I think nita drop something new. For those who have not been sending in their request, you have that chance. Feel free, niambie anything, then nita fulfill. Up to there, turn on the notification bell, usisahau, ndio tusonge in a uniform sequence. Tupatane kesho, inshallah.